Mambo zenu, leo nitawaonyesha jinsi ya kutengeneza mandazi ya aina mbili. Moja itakuwa ndo nafikiri wanaita half cake, na nyingine ni mandazi ya kawaida, mandazi laini tu ya kawaida. Karibuni jikoni kwangu mkajione jinsi ninavyopika. Mandazi ya aina moja utahitaji mafuta kidogo ya moto, unga wa ngano, sukari na hamira. Hiyo ni mandazi ya kwanza. Mandazi ya pili utahitaji mafuta, unga wa ngano, sukari na baking soda na baking powder.
Hapa naanza kwa kuchemsha mafuta kidogo jikoni, kiasi ndogo. Unahakikisha mafuta yamechemka vizuri kabisa, yao moto sana.
So, mimi nitaenda kutengeneza mandazi kiasi ndogo tu na natumia unga wa ngano, ni unbleached all purpose flour and it's organic.
Kwa hiyo mimi hapa napima vikombe vyangu viwili ndivyo nitakavyotumia kwa mandazi haya. Alafu utaweka sukari. Sukari natumia nusu kikombe. Sipendi sukari nyingi kwenye mandazi, kwa hiyo mimi naweka tu nusu kikombe. Vikombe viwili vya unga na sukari nusu kikombe. Alafu utatia chumvi kidogo. Alafu utatumia hamira. Hamira hapa naweka kama kapakiti kamoja. Kama hauna pakiti, una hamira ya kopo, unaweza kupima tu kama kijiko kimoja kidogo cha chai, ambavyo kama una vipimo unaweza unatumia 1 tablespoon, lakini haijai vizuri. Yeah. Alafu sasa unachanganya. Okay, kama mnavyoona mafuta yangu yako jikoni tayari yanachemka. Nitahakikisha nimeyachemsha vizuri mpaka yamekuwa moto sana. Halafu wakati huo utaandaa maji ya moto kidogo, yasiwe moto sana, maji kama ya uvuguvugu, kwa sababu tutahitaji kutumia maji. Lakini kama pia unapenda maziwa, unaweza ukaweka maziwa kidogo ya moto. Mimi hapa nitatumia maji. Sasa ninaenda kuweka mafuta yangu. Mafuta nimechemsha vizuri kabisa, yamechemka. Naenda kupima vijiko vitatu ndivyo nitakavyotumia kwenye haya mandazi, kwa sababu unga wangu sio mwingi. Nimeweka tu vikombe viwili, kwa hiyo naweka mafuta vijiko vitatu tu vya chakula. Halafu unachanganya vizuri. Hakikisha umechanganya, unachanganya kwanza kwa kijiko au kwa kitu chochote, kifaa chochote utakachokuwa unatumia. Unachanganya, halafu unahakikisha mikono yako ni misafi. Hapo unaweza kutumia mikono pia kuchanganya, kwa sababu unatakiwa uhakikishe mafuta yako yamechanganyikana vizuri kabisa na unga. Mimi hapa nachanganya kwa mikono, nahakikisha unga wote umepata mafuta vizuri. Halafu naenda kuweka maji. Maji hapa nitaweka kama kikombe kimoja. Maji yawe ya uvuguvugu kidogo, yasiwe moto sana kwa sababu hutaki kupika unga ukiwa bado hujaumuka. Unaweka maji kikombe kimoja, halafu nitaenda kuchanganya. Unachanganya vizuri maji yako na unga. Utachanganya, utachanganya. Hapa pia unaweza kutumia mikono. Mimi nitatumia mikono pia. Sasa ukiona kama mchanganyiko wako labda maji yamezidi kidogo, unaweza kuweka unga kidogo, ukaendelea kuchanganya. Na pia kama unga umezidi, unaweza kuongeza maji pia kidogo. Lakini kwangu hapa maji yalikuwa yamezidi kidogo, kwa hiyo kama mnavyoona naongeza unga, naendelea kuchanganya. Unachanganya vizuri mpaka uhakikishe unga ule mchanganyiko haunati kwenye vidole kama mnavyoona sasa hivi. Mchanganyiko wetu uko tayari. Haushiki kabisa kwenye vidole. Yaani hata nikishika sio kama natoka na maunga unga, no. Imekuwa yote vizuri tayari kwa kuweka ili mchanganyiko wetu uumuke vizuri. Mimi nitaweka kwenye chombo chenye mfuniko, lakini pia unaweza kutumia chombo chochote. Hata kama hakina mfuniko unaweza ukafunika kwa kitambaa, alafu ukaweka sehemu yenye joto. Mimi nitaweka kwenye hii kichombo changu, alafu nitafunika kwa karatasi, alafu pia nitaweka mfuniko wake kwa juu. Kwa sababu hapa nilipo sio joto sana, kwa hiyo nitafanya hivyo ili isaidie kuumua haraka. Na kisha nimefunika vizuri, hamna hewa inaingia. Lakini pia kama hauna hii kitu sio shida, bado unaweza ukaumua mandazi yako vizuri tu. Unaweza ukatumia chombo chochote tu, alafu ukafunika tu na kitambaa au na mfuniko, vyovyote tu kitatoka vizuri. Sasa tunaingia kwenye aina ya pili ya mandazi ambayo itakuwa ni half cake. Yale ya kwanza nimetumia hamira, lakini haya tunaenda kutumia baking powder na baking soda. Nitafanya vipimo vile vile kama nilivyofanya kwa haya mandazi mengine. Nitapima tu unga vikombe viwili, sukari nusu kikombe, utaweka chumvi pia kidogo tu kama pinch, sijui kueleza nini, lakini chumvi ni kidogo sana, hata usipoweka pia haina shida yoyote. Na baking soda nitatumia kiasi ndogo kuliko baking powder, kwa sababu baking soda ikizidi haiwi nzuri, inafanya mandazi yanakuwa na ladha mbaya sana. Sometimes unaweza ukashindwa hata kuyala. Kwa hiyo baking powder naenda kuweka kijiko kimoja cha chai ambayo ni 1 teaspoon baking powder, na baking soda naweka kama half teaspoon ambayo ni kama nusu kijiko cha chai. Hakikisha usizidishe baking soda. Ukizidisha baking soda mandazi yako hayatakuwa vizuri kabisa, hayatatoka. Half cake zitatoka kawaida, zitatoka lakini zitatoka na ladha mbaya sana, hautaweza kuzila. Sasa unachanganya vizuri tena, unachanganya changanya vizuri kabisa, alafu utaweka mafuta ya moto kama tulivyofanya kule mwanzoni. Utaweka mafuta ya moto, utachanganya, alafu utaweka maji, utachanganya, alafu utafunika tayari kwa kuumua mandazi yako. Utaweka kwa muda kidogo. Mimi hapa nafunika mara mbili kwa sababu sitaki hewa ipite. Hii situmii mfuniko, natumia tu hii karatasi peke yake. Kama mnavyoona hapo, naweka ili yaumuke. Naweka kwa muda kama lisali moja hivi ili mandazi yangu yaumuke vizuri. Alafu baadaye nitakuja kuonyesha jinsi ya kutengeneza. Okay, sasa kama mnavyoona mandazi yetu tayari yameshaumuka. Hii bakuli yangu limejaa kabisa ule mchanganyiko wa kwanza. Yameumuka vizuri, yamejaa. Sasa naenda kusukuma kwa ajili ya kukatakata mandazi na kuanza kupika kabisa moja kwa moja. Utaweka unga kidogo kwenye sehemu ambayo unasukumia ili hii mandazi yako yasishikilie kwenye sehemu unayosukuma. Kwa hiyo mimi natoa vizuri mchanganyiko wangu, alafu naanza kusukuma. Unachanganya kidogo na unga, alafu unasukuma, unasukuma vizuri. Kisha utaanza kukata, unakata shape yoyote unayopenda. Mimi hapa sitaki mandazi makubwa sana, kwa hiyo na pia sitaki vimandazi vidogo, nakata tu ya wastani. Na unaweza ukakata shape yoyote tu unayopenda. Mimi nitakata tu kulingana na jinsi ninavyopenda, na wewe unaweza ukakata tu aina yoyote. Hata unaweza ukatengeneza vidogo vidogo na pia unaweza ukatengeneza makubwa makubwa, vyovyote upendavyo. So wakati niko nakata mandazi yangu tayari nimeweka mafuta jikoni kwa ajili ya kupikia mandazi. Yapo jikoni tayari yamechemka na nimeweka mandazi yangu. Hapa katika kupika mandazi unatakiwa uchemshe mafuta ya moto sana jikoni. Uyachemshe, uweke moto mkali. Alafu kabla ya kuanza kupika upunguze moto mpaka mwisho, alafu ndo uweke mandazi. Mandazi yakishakaa mle kwa muda kidogo, unaweza Kugeuza na kuongeza moto ili mandazi yaive. Hivyo inasaidia ili mandazi yaive mpaka ndani. Ukiweka tu moto ukiwa mkali afu ukaweka mandazi yako hivyo hivyo, mandazi yataiva juu alafu ndani yatabaki hayajaiva. Kwa hiyo hakikisha unapunguza moto baada ya kuweka mandazi yako ndani ya mafuta. So kama mlivyoona hapo, tayari mimi mandazi yangu yako tayari yale ya mwanzo. Hapa naenda kusukuma mandazi yale ya pili ambayo ni half cake. Yenyewe imeumuka lakini haijavimba kama ile nyingine kwa sababu ni unga tofauti. Unga ni ule ule lakini hamira na baking powder ni tofauti na hamira ni tofauti na baking powder na baking soda. Kwa hiyo hapa nasukuma kama kawaida kama nilivyofanya kule, alafu nitaenda kuyapika na yenyewe, alafu nitaonyesheni jinsi yalivyotoka. Ukishaweka mandazi kwenye mafuta hakikisha unageuza geuza ili yaive pande zote mbili. Usio unakuta tu andazi limeiva upande mmoja afu upande mwingine liko bichi. Kwa hiyo unageuza pande zote ili upate rangi moja. Kama mnavyoona mimi tayari half cake zangu ziko tayari, zimeiva pote na zimepasuka, sio kama mandazi ya kwanza. Zenyewe zimepasuka kabisa vizuri kama half cake. Hapa nitaenda kuyatoa, nitatoa mandazi yangu haya, nitaweka kwenye chombo changu. Alafu ndo tayari kwa kuliwa. Sasa half cake zetu ziko tayari pamoja na mandazi. Kama mnavyoona imeiva vizuri mpaka ndani na mandazi pia. Na mnaweza kutofautisha hapa kati ya mandazi na half cake. Half cake zimepasuka pasuka na mandazi yako vizuri tu. Asanteni kwa kuangalia, msisahau kusubscribe na kulike kama mmependa video hii. Asanteni sana.